Boda tunaanza kufanya kazi usiku. Unapopata abiria, tulikuwa tunakuwa wawili wawili usiku.
Ndio. Ndio.
Kwamba wewe ukipata abiria bana labda ni 3,000.
Ndio.
Maana yake mmoja anakuwa supporter kukufuata wewe mnakoenda. Ila ile nauli mnagawana. Ile ilikuwa inatusaidia kwa ulinzi namna fulani. Kwa hata sasa hivi ukiona ni usiku sana mko wawili, abiria anaenda na 2,000, ni bora mkagawana hicho kidogo, lakini usalama ukawepo.
Okay, sawa. Mimi naitwa Levas Mgala, mwenyekiti wa bodaboda wa wilaya ya Momba. Tupo hapa kwa ajili ya huyu mwanachama wa kituo cha Sogea Stand anaitwa Daniel Mgogo. Huyu amekutwa ameuawa, lakini lengo na nafikiri ilikuwa kwamba ameporwa pikipiki yake kwa sababu ilikuwa haina muda mrefu, ilikuwa ina wiki 2 tu.
Kuna mwili umeokotwa maeneo ya CCM hapa Tunduma, ambao kwa hesabu ya haraka haraka na uniform waliovaa inasadikika kama ni dereva bodaboda, lakini bado hatujapata uhakika wa kutosha, maana yake bado tunachunguza ili kujua ni bodaboda kweli au ni mtu alivaa kama bodaboda kwa kuvaa tu. Lakini naomba nitoe wito kwa madereva bodaboda. Nilishawahi kuongea nao kwenye kikao ambacho tulikaa pale Sogea, nikawaambia kwamba bodaboda ni hatari sana kuendesha usiku, hasa usiku mkubwa. Nikasema la pili, ni hatari sana kwa bodaboda kupakia abiria zaidi ya mmoja, hasa nyakati za usiku. Nilisema ni vizuri kupakia abiria mmoja ili hata kama ni mtu mbaya, mkifika mahala anataka kunyang'anya pikipiki yako, inakuwa ni mtu dhidi ya mtu. Sasa wewe umepakia watu watatu, wewe uko mmoja, utawaweza? Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa bodaboda wote, wa kwanza kujilinda ni yeye mwenyewe, pili ndio jeshi la polisi. Hakikisheni amwendeshi hizi bodaboda usiku wa manane, au watu usiku wa manane wanaenda wapi? Na pia hakikisheni kwamba hampakii abiria zaidi ya mmoja. Nyinyi mnasema mishikaki, mishikaki ni hatari, iwe usiku au ni mchana. Alafu ukikodiwa na watu usiowajua, lazima uwe makini, waambie wenzio kwamba jamani, nimekodiwa na watu hao, mnawafahamu? Kama huwafahamu, hawawafahamu, basi kataa. Sio lazima kila hela inayokuja upate, vinginevyo ni hatari. Tuko mpakani huku, huwezi kujua hao wanaofanya matendo haya ni wa kutoka upande wetu au kutoka nchi jirani. Kwa lazima tujihadhari wenyewe, lakini jeshi la polisi tumeshajipanga, tumeshapata tetesi kwamba kuna watu wana mchezo huu, na nawahakikisheni baada ya wiki mtasikia nini kimetokea kuhusu hao wanaoibia bodaboda zetu. Ndio.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.